Mimi naona tumpe kesi ya mauaji.
Mauaji? Mbona kesi kubwa sana hiyo?
Nitakuonyesha jinsi gani ilivyokuwa nyepesi leo.
Sawa. Ila Bwana Kitambaa, nasisitiza hakikisha binti yangu hadhuriki kwa lolote lile.
Kuhusu binti yako, ondoa shaka. Binti yako anampenda sana. Kwa hawezi kuzurika kwa chochote.
Ajibu SMS zangu wala kupokea simu zangu. Yaani ninashindwa hata kumuelewa mwanamke mwenye kifungu gani. Yaani ananivuruga sana akili. Sijui ndugu yangu unanishauri vipi?
Ila mimi naona baadaye twende wote. Labda itakuwa matapeli tu hao. Afu pili atapatikana tu. Kwa hiyo yani chukulia tu yani kama mtu tu kakosea. Usiwe kwenye hali hiyo ndugu yangu. Kwa sababu ukiwa kwenye hali hiyo na mimi nazidi kuumia ndani ya nafsi.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi kwema.
Ya kwema.
Samahani, tunaweza tukazungumza?
Wewe nani?
Tafadhali niruhusu kwanza nikujue mimi ni nani.
Kwani hapo huwezi kuzungumza?
Hapana. Sogea pembeni tuzungumze.
Okay, sawa.
Maisha ni kama rangi isiyojulikana, hivyo ni ngumu kuitaja. Maisha yangu yote yametawaliwa na kiza kinene pasipokuwa na mwanga. Niliamini kumpata Rukia angenibadilisha maisha yangu yote, lakini najikuta nimeingia kwenye shimo moja kubwa ambalo nashindwa jinsi gani hata kutoka.
Oi. Vipi ndugu yangu?
Kama mambo anasemaje?
Naona upo unazidi kumeremeta.
Wapi sasa?
Sawa, mimi nipo bwana kidogo.
Oh, naona kuna mtu mzuri hapa.
Unajua round kidogo ndugu yangu, lakini mbona una
Bwana.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikutake radhi kwa sababu sisi binadamu wakati mwingine unaona kama kitu ambacho nakifanya ni kizuri au nakosea, ila nisamehe sana kwa sababu mimi nimeshindwa kufikishia wewe taarifa, afu nimesikia kwa ndugu zangu wengine, afu nikiwa kama mtu wako wa karibu au partner yako, kwanza nitangulize msamaha, naomba unisamehe sana.
Mimi naweza kusema kwamba nilichokifanya sijakipenda hata kidogo, kwa sababu Wewe mimi mwanangu wa nguvu sana hapa kijijini. Uwezekani mzee wako kwa anaumwa kiasi kile, afu mimi sasa hivi nisiwe kwa washikaji pembeni. Wewe mwenyewe ndio mimi tunaonana kila siku ya Mungu. Okay, tuache hayo. Kuna siku mimi tulionana kule bondeni.
Ah, yaani sio kwa maana kucheka, nacheka kama yaani na huzuni fulani, lakini nacheka kwa sababu hata siku ile na imani yale macho yako yale. Yaani alikuwa kama tiger. Na nikakuuliza ndugu yangu vipi? Ukaniambia sijui nini, lakini leo unarudia tena.
Ile kazi mimi nimeielewa. Tuache masiara kama mtu wa sijui hapa kijijini anapatikana maeneo gani yule mtoto.
Ah, yule ni binti yake Mpwae Mwande. Hapa bondeni hapa nyuma nyumbani pale nani kwa mzee nani hapa nyuma pale sasa.
Ni pale ndugu yangu nataka nifanye mpango pale wa kukaa naye. Lakini kukaa naye katika mazingira ya kihalali.
Kuhusu mwanangu usijali. Yaani mimi nitalibeba lile jambo kama la kwangu afadhali hapa.
Au sio?
Na mimi nitahakikisha yule mtoto anatoka kwao anakuja kuishi geto kwako.
Bwana, jitahidi mwanangu. Jitahidi.
Baridi poa, mimi nipo kwa sababu una promise hapa na mtu na miadi na mtu.
Na Rukia, nahisi nikawa bahati mimi naye kuonana hapa njiani. Vipi jambo langu, mbona mpaka leo bado kimya?
Mimi naona mistari zako bado hazijaniingia akilini.
Sawa, lakini fahamu kwamba hakuna mwanaume atakayekupenda hapa kijijini kama Rukia kama ni mimi.
Na pia hata sikupendi.
Useme maneno hayo tu. Wewe ni msichana mzuri, mrembo. Hebu jaribu kunielewa ninachokwambia.
Niache, umemaliza?
Rukia. Sawa.
Shogangu, yule mwanaume anakupenda na yuko tayari kwa chochote kuliko hivyo ambavyo unafikiria wewe. Yaani yule yuko vizuri kwanza mwenyewe, yani pale alipo moyo wake uko kwako. Yaani hata akijikwaa, atamani yani damu yani ikitoka ina jina lako.
Unajua kuwa nampenda sana Kitambaa na siwezi kumwacha. Sijui unanishauri nini wewe?
Wewe ni hujui kuchagua. Sio kitambali mwanaume nyeusi kama ile ng'ombe pale unaona anafanana na ng'ombe ile masikio akifanya hivi, ng'ombe mtupu. Hujui kuchagua shogangu, mimi nakwambia nakuchagua kishombe shombe. Hebu jiangalie hivi vishavu vyako vilivyo na ule mkaka alivyo. Eh? Pale baadaye mkija kuzaa mnakuja kuzaa Mwarabu minywele hii huku. Yule mweusi hata ukitembea naye barabarani anapiga kelele za mwizi. Mwizi mwizi. Eh.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Lazima nikwambie bwana.
Mambo kumuita mtu wangu ng'ombe sitaki. Sasa hivi utaniuza.
Lakini ni ushauri tu, tena ushauri nasaha, ushauri mzuri wewe. Uliza mtu yoyote kama hajakwambia ushauri kama unakwambia mimi. Yule ni mzuri. Eh. Hujui kuchagua kumbe.
Haiwezekani, mimi nauza tu. Mjomba, mimi nauza tu hii nyumba. Maana mambo yameshanifika hapa. Sielewi nini nachotaka kufanya.
Mjomba, mbona najua ninavyowaka. Unauza nyumba, tunaenda wapi? Hali ni mbaya sana mjomba, usifanye hivyo na kuomba.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Mambo mimi yamenifika hapa. Madeni yamekuwa mengi hapa ndani. Ukitizama hapa ametoka sasa hivi. Mzee Bilali ametoka sasa hivi. Ananidai. Mambo yamekuwa mengi, mimi naaibika hapa mtaani. Ni mbona niuze kilichokuwa cha kwangu?
Afadhali tutumie njia nyingine, lakini sio kuuza nyumba. Mimi leo mimi sikushauri.
Njia gani?
Mjomba, mimi nina wazo, lakini naomba usinielewe vibaya.
Wazo gani?
Karibuni sana. Kwa niaba ya familia sisi tupo hapa na tunawasikiliza.
Mimi labda nizungumze niko na ndugu yangu kwa sababu sisi sio mara ya kwanza kuja. Hii inafuata mara ya pili mpaka mara ya tatu sasa. Kwa hiyo sisi tushakuwa ndugu tayari.
Vizuri kabisa. Rukia. Rukia. Hebu lete maji wageni bwana. Vizuri bwana Kitambaa, kama ulivyosema, ugeni ni wakati wa kwenda tu. Wakati wa kurudi sio ugeni tena.
Sisi tushukuru. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kulitimisha hili jambo, na leo nisiwe muongeaji sana. Nikabidhi Mungu la bwana. Ili mambo yaende.
Bwana Kitambaa uko kamili kamili sio? Asante sana. Zimefika mara pake. Sasa bwana Kitambaa, kwa niaba ya familia sisi tumezipokea. Labda nirudishe swali kwenu tu. Ni lini mtakuja kulikamilisha hili swala?
Yaani wewe kuhusu swala la ndoa, ondoa shaka. Ndio maana umeona mambo yako haraka sana. Sisi tutakapokaa kikao nyumbani tutakupa taarifa.
Basi hilo halina shaka. Ninyi kafanyeni mambo yenu, kamilisheni, kija kwa wakati, mambo yataenda vizuri tu. Sawa bwana?
Sasa.
Aisee wewe ni bonge la msanii. Yaani ulivyokausha pale kama sio wewe.
Mimi nilikwambia kama hii movie niliyoanzisha mimi ndo steering mwenyewe.
Mjomba na mwana tayari washapata chao, bado mimi na wewe tu.
Sawa. Tanikuta unanikutaga tu kama.
Sawa, lakini mimi naogopa. Vipi gemu likiharibika kabla tujatimiza malengo?
Sio kwamba nacheka na kucheka wewe, hapana. Kwa sababu pale mchezo tayari ushaisha. Zumuni lilikuwa ni pesa. Na pesa tayari tushaitia mkononi. Sasa wewe una wasiwasi gani?
Kitambaa, nakupenda sana. Naomba usije ukaniacha. Mbona unaniangalia hivyo?
Hivi utanipikia na kuondoka kama hivi mpaka lini?
Sufiani mpenzi, umebaki muda mchache tu mimi na wewe kuwa chumba kimoja. Hebu kuwa mvumilivu basi.
Sawa, nimevumilia vya kutosha, lakini sasa umenifanya kama faranga cha kuku. Tanyonya kesho, tanyonya kesho mpaka nakuwa na kwa kuku. Maana yake nini?
Waswahili wanasema kuku wako unamshikia manati ya nini? Hebu vumilia basi hata kidogo mpenzi.
Sawa. Tufanye shughuli zako.
Eh bwana, Mayele.
Ndio bwana. Ndio yeye Tanzania.
Ah, wewe pia utakuwa mnafiki bwana eh.
Kiaje tena babu?
Mkwakwani beki wa Coast pale amejitia nyewe. Jamaa kaifunika kule.
Wewe sio Mkwakwani tu, Simba yenyewe pia wanamjua.
Tanzania nzima sasa hivi yani Mayele tu.
Sasa kumbe kuna nani?
Oi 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 oi.
Ah.
Niambie mwanangu.
Fresh.
Kama kawa. Na umetulia eh?
Kama kawa.
Ah, naona apenda nao. Ingekuwa ni enzi zetu sisi. Ah, yule tayari kashakuwa ndani mapema yule.
Ah, china mambo yako naye mwanangu. Mungu ishi maneno.
Soma wangu wewe mtoto mdogo wa juzi. Unaweza gani wewe?
Au sivyo shemeji?
Kweli shemeji, hata mimi kuanzia kesho sitotembea tena mpaka ndoa ipite.
Umeona?
Bwana. Mungu nimpeleka mtoto mzuri kwa wao.
Eh.
Oh, haina noma bwana.
Nitageuka baadaye. Au sio?
Haina noma.
Nakwambia bia chunga mzigo wako.
Ah, shemela.
Sasa bwana Kitambaa, huyu bwana mahali ameshaleta. Tunampa kesi gani ili tumpeleke ndani?
Mimi naona tumpe kesi ya mauaji.
Mauaji? Mbona kesi kubwa sana hiyo?
Nitakuonyesha jinsi gani ilivyokuwa nyepesi leo.
Sawa. Ila bwana Kitambaa, nasisitiza hakikisha binti yangu hadhuriki kwa lolote lile.
Kuhusu binti yako, ondoa shaka. Binti yako anampenda sana. Kwa hawezi kuzulika kwa chochote.
Sawa. Alafu pia kuhusu la mgao, pasiwepo na masuala ya kudhulumiana hapa. Hakikisha kila kitu, kila mtu anapata mgao wake kama vile ambao tumepanga.
Sawa, kwangu mimi hakuna shida kabisa.
Sasa hakuna shaka kwenye hilo.
Nipe habari.
Shukuru vipi maendeleo bwana?
Sasa nashukuru Mungu kama hivyo mwanangu.
Ndio.
Kukucha na kucha.
Kweli harakati vipi za maisha?
Hivyo hivyo. Nipe kazi.
Unajua kuna jambo mbele yangu linanisumbua akili sana. Mkubwa wangu mpaka hivi tunavyoongea hapa yuko hospitali. Sasa nimeangalia cha kuuza nimekosa. Nimefanya kila mbinu chemka. Sasa naomba uniazime kiasi chochote cha pesa ili niweze kumpelekea mama yangu hospitali kule, tuangalie maendeleo yake yatakuwaje. Kinyume cha hapo ni hatari, ana hali mbaya. Nakuomba sana kijana wangu, sana sana.
Mwanangu huwa nipa mzigo kiasi hiki. Sawa, najua unaomba nikusaidie, lakini unajua mwezi ujao mimi nina jambo gani mbeleni.
Lakini bwana Sufiani, hilo jambo hata mimi pia nalifahamu. Sawa. Hilo jambo nalifahamu, na hata ukinisaidia sio kwamba eti ndio kitakuwa kikwazo kwa ajili ya jambo lako lisiende, sio kweli. Sawa sawa. Naomba unisaidie tu kiasi chochote ili aweze kupata tu dawa na vipimo.
Ah. Poa. Mimi nasema kwamba tutajenga baadaye, tutaonana bungeni.
Sawa. Je, turudi hapo hapo. Hivi kama ingekuwa ni mkubwa wako anaumwa, ungemwacha ukaoa kwanza au ungemsaidia?
Sasa ndugu yangu ndio tukushindane hapa. Sio kwenye kujenga. Mimi nimekuambia kwamba sio mimi nanitati sawa mkubwa wako, lakini mimi mwenyewe nina majukumu yangu.
Ni kweli. Najua wewe umeshika kwenye mpini, nimeshika kwenye makali, ukivuta unanikata. Da.
Uko na amani.
Fresh cha mtu mavi.
Ila piga ua chini. Mwezi ujao. Babangu usikosekane. Mimi nakuamini mwanangu. Au sio? Mimi mwanangu nakuamini. Yaani hapa mapema mambo yote yanakuhusu wewe.
Waka ili mwanangu.
Liache liwe wake. Liache.
Ah, hapana, hili limezidi bwana. Hata maji yanakauka mtoni.
Utafanyaje? Ndio mpango wa Mungu. Ingeletwa mvua tungesema oh, mvua. Wamelitoa jua malalamika.
Wapi njoo.
Binadamu bwana. Ah.
Kama kawa inakuwaje? Oh, mbona bendera mlingoti chuma vipi?
Mbona kinyonge?
Unajua binadamu wengine wana roho kama za wanyama. Jana nilikuwa na Sufiani kwa ajili ya kumuomba msaada, nipatie kiasi chochote cha pesa ili niweze kumsaidia mama yangu. Lakini jamaa akaanza roho kubwa kwamba mbele ana jambo lake, ana harusi. Hivi jamani, kweli harusi na uhai wa mwanadamu kweli jamani? Mamangu mimi
Kweli mwanangu nalo ndio tatizo. Lakini unaangalia na ndoa iko mbele nayo. Yule bwana ndoa ni kitu muhimu.
Wakunesa. Sufiani ana roho mbaya. Wakumnyima huyu hela kumpeleka bi mkubwa wake hospitali.
Je, mkiongea hivi mnakosea. Yule tayari yuko sehemu za tiba. Hawezi akamwachia kafa, lazima atatibiwa.
Unesa. Hivyo unafahamu kabisa kwamba ulimwengu huu wa kileo tuliokuwa nao na marais wetu hawa, wewe unaweza ukaingia hospitali bila kitu pale, atibiwe na nani? Nani atamgusa?
Yule ni mtu mzima baba. Yule atatibiwa.
Wakunesa acha hizo bwana.
Wakunesa, acha mambo yako unajua. Au mimi nimemuelewa alivyosema ni mtu mzima, anamaanisha kwamba afe, si ndio?
Kataa. Hebu sikizeni. Paulo, Wakunesa, hebu tuacheni mada. Hii mada ifi. Mwisho wa siku hapa sija kugombana hapa kwa kupushani wewe hapa sehemu ya biashara. Hebu tuachane na hiyo mada kabisa.
Hakuna kitu nisichokipenda kama kutania mama yangu. Bora nitania mimi mwenyewe, sawa? Sipendi, sipendi, sipendi. Ukitaka tugombane, basi nitanie bi mkubwa wangu. Tunagombana muda wote na saa yote. Mimi nahisi picha ndio inaenda kuanza. Atajulikana Sterling ni nani, jambazi ni nani.
Yaani ndugu yangu, message ulionitumia umenichanganya. Nimezunguka mpaka kule mabondeni kule mpaka nyumbani kwao. Kwa mzee, kwa Mwande pale nimeenda. Lakini bila mafanikio yoyote, sijui wewe kama umempata Rukia.
Ajibu SMS zangu wala kupokea simu zangu. Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa mwanamke mwenye kifungu gani. Yaani ananivuruga sana akili. Sijui ndugu yangu unanishauri vipi?
Ila mimi naona baadaye twende wote. Labda itakuwa matapeli tu hao. Afu pili atapatikana tu. Kwa hiyo yani chukulia tu yani kama mtu tu kakosea. Usiwe kwenye hali hiyo ndugu yangu. Kwa sababu ukiwa kwenye hali hiyo na mimi nazidi kuumia ndani ya nafsi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, tuko pamoja ndugu yangu.
Wewe usiniambie.
Yaani ninapokuambia nimetoka hivi kwake.
Hiyo hali niliyomwacha nayo. Hey, sidhani, yani sidhani.
Sija akajiua mtoto wa watu.
Ila funguo si ulichukua kule kwake?
Funguo kashanikabidhi muda tu.
Basi wakati anakuja kufumania, wewe uwe kwake kule. Uchukue zile fedha ambazo ameuza nyumba, uchukue.
Wewe hata usijali, si unaniaminia. Sikoseagi.
Unaona mimi nakupenda.
Poa basi.
Ah, poa, baadaye basi. Kama Waswahili wanavyosema mchawi ni ndugu yako. Kwa hiyo mimi nimemchagua kwa sababu ndugu yangu yupo karibu sana sana na Sufiani. Kwa hiyo atatimiza jambo letu.
Ni kweli. Kwanza nimetoa wasiwasi. Sufiani mimi ni kijana wangu wa ukaribu sana. Muda wowote na saa yoyote niko naye. Kwa hiyo jambo hilo halina shaka, litaenda tu vizuri. Isipokuwa kitu kimoja labda nisisitize. Mimi nahitaji pesa kumsaidia mamangu. Mamangu anaumwa sana. Asije nikafanya kazi na ikaenda vizuri, afu mkaja kuniacha njia panda. Itanikwaza kiasi kikubwa sana. Naombeni kwa hilo.
Kuhusu hilo kakaangu hata usijali. Cha muhimu ni kumpigia simu na kumpanga tu, alafu hayo mambo mengine baadaye.
Sasa sawa, haina shida. Sufiani pesa. Kwa bahati nzuri inaita. Halo. Nadhani utakuwa sauti hii unaikumbuka. Sawa sawa. Sasa ni bora mtu anayekuambia ukweli kuliko kukuficha. Mimi sio muongeaji. Unatakiwa uje ujionee mwenyewe kwa macho yako. Zingatia muda. Narudia tena, zingatia muda. Je, vipi kuhusu mazingira ya kumtengenezea kesi?
Labda nikuondolee wasiwasi hapo. Kishafika wewe pale, kila kitu mimi nishapanga kwenye mpangilio wake. Hata askari tayari nishawaandaa.
Kwamba ulinzi umeimarishwa, si ndio?
Yeah.
Sawa, sawa. Sawa, basi.
Sisi tunakusikilizia wewe tu.
Basi haina shida, haina shida. Muda hivi jambo litaenda vizuri.
Sawa.
Mimi yangu macho.
Yes.
Kila mtu afanye pati yake kama inavyotakiwa.
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Freshi. Mjomba. Katika miaka uliofeli, mwaka huu umefeli.
Kwa nini?
Wewe kuuza nyumba kwa ajili ya ndoa?
Kame. Swala la ndoa ni muhimu, ndio kila kitu katika maisha. Na ni ibada. Sasa nawezaje kuliacha hili swala?
Yaani bora ungeuza vyote lakini sio nyumba.
Sawa. Kama mali ya nyumba ni ya kwangu, majukumu mengi yote ya kwangu. Sasa tunaweza kupangana pangana mambo mengine ambayo hebu niache kwanza. Mimi na yangu sababu amenivuruga. Labda nikwambie kitu. Mimi sio mtu mdogo, ninachokifanya nakijua. Na nina akili zangu timamu. Halo.
Halo, naongea na Sufiani.
Yeah, ndo mimi. Sijui ni nani mwenzangu.
Unajua mimi sio jambo la msingi. Jambo kubwa ni kwa nini nimekupigia simu. Naomba unisikilize kwa makini.
Sawa, eh.
Nina jambo kuhusu mkeo mtarajiwa. Yaani namaanisha Rukia. Rukia ni mwanamke wa mtu mwingine, kwa maana ni mke wa mtu. Hivyo hupaswi kuhangaika na hiyo ndoa. Na ukitaka kuthibitisha hilo, njoo baadaye mitaa madukani. Fika bila kukosa ili ujionee na utanishukuru baadaye.
Si nilikwambia utakuja kufa. Asa ona sasa.
Mjomba. Mjomba.
Yaani pesa. Yule jamaa aliyelipa nauli kwa ajili ya kunioa anazidi kuwa msumbufu.
Hata mimi nalifahamu hilo, ila hebu kuwa na amani, afu kuwa na subira, kwa sababu tukiwa na haraka kama hivi tunaweza tukafeli. Na mimi mwenyewe moyo wangu natamani leo kesho nikuchukue niishi na wewe.
Sawa basi, ile inabidi umlipe hela zake, kisha ulete hela kidogo kwa ajili ya kumpoza mjomba. Bila hivyo nitakupoteza wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi sana. Iwe chini juu, mwaka lazima nikuchukue, au si?
Sawa, nakupenda.
Hata mimi mama nakupenda sana.
Tambaa. Sijafikiria kama utakuwa mnyama kiasi hiko. Kumbe mpango wenyewe ulikuwa wa mauaji. Kwa nini hujaniambia mapema?
Sikufanya vile kwa nia mbaya. Sawa. Hata hivyo Paulo bado hajafa.
Hajakufa?
Hajafa bado na yuko ICU, anapumulia mipira. Sasa sijui tunafanyaje.
Tunafanya nini sasa? Tunafanya nini?
Sasa hilo ndio uliacha la kukaa kujadili, sio kuanza kupeana lawama.
Kati maji tushayavulia nguo, sharti tuyaoge.
Lakini hujaniambia mapema.
Sasa Afande Saro alinipigia simu. Akaniambia kila kitu kitakuwa sawa. Kwa naomba uondoe wasiwasi.
Tutashinda kweli?
Kama Mwenyezi Mungu katuwekea ushindi kwetu, tutashinda. Kuwa na ujasiri.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Poleni. Najua mko kwenye wakati mgumu kidogo.
Asante.
Ila najaribu kuweka sawa kabla hujamaliza.
Sawa sana. Jitahidi kufanya hivyo. Mambo yasije kuharibika.
Usijali, mambo yatakuwa sawa.
Sufiani.
Pokea na ujifanye hujui chochote.
Nalo mpenzi, samahani kwa kutia wasiwasi jana, mwenzio kwa tumbo linaniuma. Nipo ndani nimepumzika tu. Pole sana mme wangu, kwa hiyo itakuwaje? Utaondokaje bila kuonana na mimi? Sawa sawa, hata hivyo dakika 6 nyingi sana, wewe nipe 3 tu nitafika kwa wakati. Sawa mme wangu, nakupenda.
Haina haja ya kupoteza muda.
Naona shughuli ndio ishaisha tena hapo afande.
Umekuja peke yako?
Ndio.
Nisikilize Rukia, nisikilize. Nilichokiona jana. Hapana, inatosha katika kijiji, inatosha. Ila usimwambie mtu kama naondoka, sawa?
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kiukweli kwa hatua tuliofikia tunastahili pongezi. Maana kazi ilikuwa kubwa sana. Cha kushukuru kwamba kazi imekwisha. Kilichobaki ni mambo mengine ya migao na nini iende sawa. Na pia katika swala la mgao inabidi muongeze kidogo, kwa sababu si unajua kazi sifanyi peke yangu.
Kwa hapo si tulishakaa tukajadili, tukaona kabisa kuwa kwa kazi tulioifanya lazima kidogo tuongeze ongeze.
Sawa sawa.
Na kama mjomba alivyosema, wewe hata usijali, tupo pamoja.
Hiyo imeisha. Majibu yatapatikana soon.
Pole sana Sufiani kwa yaliyokukuta. Nashukuru kwa kunihadithia hadithi yako ambayo leo hii nitakuandika kitabu. Na nina imani kupitia hadithi yenu watu wengi watajifunza vitu vingi sana. Sufiani, mimi naona sasa nikuache, maana kuona umechoka sana. Tutaonana wakati mwingine. Sawa. Kwa heri.